Ndugu wapendwa watazamaji wetu, leo nataka nikupe historia ya kweli kabisa. Kijana huyu Rajabu kutokea Mtwara Tandahimba, amezaliwa mwaka 1977 mkoani Morogoro, Kolero pamoja na Kinole. Baada ya wiki kadhaa, mamake ilionekana tena amemzaa mtoto huyu mkoani Mtwara. Ana makabila manne kutoka kwa mama na makabila manne kutoka kwa baba. Hii ilikuwa Tabora chini Tanzania, Nzega karibia na Kulinjinza. Kijana huyu pendwa kabisa anafahamika kwa jina la Harmonize. Kipenda mwite Jeshi, kipenda mwite Tembo. Mnamo miaka kadhaa nyuma alikuwepo chini ya uongozi wa WCB Wasafi, mkurugenzi Diamond Platnumz. Baada ya kuonekana kuna malumbano, kijana aliamua kujiengua, lakini utaratibu wa sheria na mikataba ambayo alikuwa amesaini ilisemekana alipe shilingi milioni 600. Mimi nikajitolea shilingi milioni 300 na yeye mwenyewe akajitolea shilingi milioni 600. Sasa sielewi na wala sitaki maswali. Kijana huyu lebo yake sasa hivi imekuwa na amewasajili wasanii wake katika lebo hiyo, akiwemo Ibra pamoja na Country Boy Father, wasanii wawili kutoka lebo ya King Music chini ya mkurugenzi Alikiba, akiwemo Chid pamoja na mwenzie Lango Kuu. Nimesema tena hapo, tusameane, lakini historia ya huyu bwana inavyoonekana kama mzaa au kama masiala itakuja kuandikwa historia katika nchi hii, hatutoamini. Leo hii tunajifunza kitu. Heshima, nidhamu pamoja na unyenyekevu uliweza kumfanya kijana huyu aaminike kwa media, apendwe na mashabiki, ingawaje bado panaonekana pana competition kubwa, lakini hey, halo.